Usikose kusubscribe channel yetu.
Na labda utuambie mliongea nini na je, après maongezi suluhisho itapatikana tuseme?
Ndiyo, kweli tulikuwa na waganga kwa kisi, munajua tu kama baganga ni batu muhimu sana, na mwai hali tuko amo, lazima tuko tunaishi na tunaongea na baganga mzuri, tunajua matatizo tuna nini wapi, sababu walikuwa na menace kufanya grève, donc kutokwenda kwa makazi, alokabidi tuwasensibiliser waende kwa makazi. Et de notre part vraiment provincial, kupitia mkuu wetu wa gouvernement le professeur Jean-Jacques Purusi Sadiki, plaidoyer mingi zilikuwa menées na mpaka tukafikia ku solution zenye tunaanza ona leo. Na zile solution ndio zilituma zinapatia baganga kwanza espoir ya kusema turudie kwanza ku hopital na vingine tutaenda tunashughulikia polepole chini ya uongozi wa rais wa nchi.
Na tuseme miaka kadhaa waganga wanalia mshahara mdogo, wengine wanalia prime, na kuna wakati wanakuwa kama vile wanasema tutaingia grève, mnawatuliza. Na tuseme kama itafikia tena tuseme serikali haikuhonorer tena, paske tunazoea kuona hivi vitu mara kwa mara, ni hatua gani unahisi kwamba hawataenda kabisa au-delà na venyewe wanaweza fanya sasa?
Ndio, ndio mimi nafikiria hatupashi kuwa na tabiri mabaya. Tunajua kwamba tulikamata maconvention macompromis na tutafikia ku solution, na serikali kila wakati kwenda inaongeza watu ku prime au waganga au watu wengine maservice kila wakati wanaongezeka kidogo kidogo mpaka serikali itafika tawamaliza watu wote kufikia pale, lakini kwa sababu ya pesa ambao walikuwa wazipati, nafikiri itakuwa imepata suluhisho.
Ni tangu wakati gani hii tatizo inakumba waganga?
Waganga nitangia mwezi wa kwanza wakati vita ilianza, sio waganga wote, kuko wale waganga wako wapokea ku banki makuta yao iko nakuya kila mwezi kuma konte zao. Kuna wale walikuwa napokea tunaita mapaiement manuel, wanalipwa kwa mkono. Wale ndio wakati yenye Bukavu vita iliingia, hakukuwa gisi yule pesa ilikuwa toka ku Banque Centrale na banki zilifungwa, kukuwa gisi wazipate. Lakini kwa sasa serikali ilifanya jitihada kubwa ili wale wafanyakazi nao, japokuwa tu banki ilifungwa, itafuta mécanisme gisi nao watafikia kuanza kugusa ile mshahara yao.
Ndio mheshimiwa, inasemekana kwamba kuna waganga mpaka saizi hawalipiwaga. Kuna wale ambao wako na réclamer prime, kuna wale ambao wako na réclamer waongezewe mshahara, na wenyewe tuseme tatizo yao serikali itatatua ni wapi?
No, tatizo utajua kwamba ni hivi, serikali iko pale ni baba wa waganga wote na hata wasiokuwa waganga, na hiyo tatizo ambayo serikali itatatua ndio chungu ya serikali sasa, ila serikali inajua wale wote ni watoto zake. Kwa hiyo tutaomba kuraia, wakati unagonjwa wewe uende upate matibabu, tuache kubaki kumanyumba kusubiria mtu sali na kwa mbaya sana ndio tumpeleke ku kituo cha afya. Tuwe tunawapeleka kituo cha afya mapema, waganga wako pale na watasaidia. Na alafu na wamama tu waangalifu na wababa tu waangalifu. Kipindi hiki unajua kolera iko hapa kwetu Uvira, tucontrôle maji ambao watoto wanakunywa, maji ambayo tunapikia, kama ni maji ni iko mzuri, na kufata mashauri yote ya waganga wakati wanakupatia.
Usikose kusubscribe channel yetu.